In order to be unafraid again,
Ili kutokuwa na uoga
is to know one thing.
ni kujua kitu kimoja, na hicho kitu ni
And that thing is that to know who stands on your side first.
kujua aliyesimama upande wako kwanza,
To know who stands on your side first.
kumjua aliyesimama upande wako kwanza.
You as a Christian, if you know who stands on your side, you will go ahead again.
Wewe kama Mkristo, kama ukijua aliyesimama, utaenda mbele zaidi, utaenda mbele tena, kwa sababu unajua aliyesimama upande wako ana nguvu.
We go ahead again. Because you know who stands on your side has a power. You don't be afraid.
Kwa hiyo usiogope, usiogope tena, kwa sababu Mungu wetu
You don't be afraid again. Because our God is our side. He's on our side.
yuko upande wetu, kwa sababu Mungu yuko upande wetu, hatuogopi tena.
Because God has on our side, we don't be afraid again. You as a Christian, we go ahead.
Kama Mkristo utaenda mbele, kwa sababu Mungu ana ufunuo wa maisha yako.
Because God made a revelation for you. God have a revelation for your life. I know have many circumstances,
Najua hali
have many circumstances in your life,
zozote unazokutana nazo kwenye maisha yako
and the difficult situation that you meet in your life,
na ugumu unaokutana nao katika maisha yako,
but you stand firm
lakini simama imara, kwa sababu unajua aliye upande wako ni Mungu, ana nguvu nyingi, ni mshindi, ni mshindi.
because you know who have on your side is that has a great power, is a winner, is a winner. And God created the world.
Kama Mungu alivyoumba ulimwengu, alisema kwamba
He said that have an authority
ana mamlaka
about the heaven
na vitu vyote vilivyoumbwa kwa sababu ya ukuu wake.
that due to his words. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So today I want to tell you,
Leo nataka kuambia kwamba
know who stand on your side.
mjue aliyesimama upande wako.
If you know who stand on your side,
Kama ukimjua aliyesimama upande wako, utasonga mbele tena, utasonga mbele tena.
we'll go ahead again. We'll go ahead again. Tell your fellow, don't be afraid.
Mwambie jirani yako usiogope.
Don't be afraid again.
Mwambie jirani yako usiogope.
Shake your fellow, don't be afraid.
Tikisa jirani yako, mwambie usiogope tena,
Hallelujah. Because God know you before.
kwa sababu Mungu anakujua wewe kabla.
Also, God know your destiny.
Mungu anajua hatima yako, kwa sababu kila mtu ana hatima yake.
Because everyone have own destiny. Because God created you for purpose.
Kwa sababu Mungu amekupa kwa kusudi.
Keep your destiny on his hand.
Weka madhumuni yako juu ya mikono yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Because God created you for purpose,
Kwa sababu Mungu amekuumba kwa kusudi,
and God puts the destiny into your life.
na Mungu ameweka hatima kwenye maisha yako,
Because you have a destiny.
kwa sababu kuna hatima.
And Jesus talking for Jeremiah.
Na Yesu anamwambia Yeremia,
Jesus talking to Jeremiah.
Yesu anamwambia Yeremia,
When we read the Holy Bible,
ukisoma katika Biblia, ukisoma katika Biblia, Bwana anamwambia Yeremia,
when we read the Bible, God talking to Jeremiah. When you read in Jeremiah chapter 1,
ukisoma Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5, tutasoma
verse 4 up to 5, now we are going to read. In Jeremiah,
kitabu cha Yeremia.
open please Jeremiah
Funua kitabu cha Yeremia
chapter 1,
sura ya kwanza
verse 4 up to 5.
mstari wa kwanza mpaka wa 4, mstari wa 4 mpaka wa 5.
I read for you.
Nitasoma.
Before I read again. The word of God, the word of the Lord come to me,
Maneno ya Bwana yalinijia
saying, before I formed you in the womb,
kusema, kabla sijakuumba tumboni nalikujua,
I know you. Before you were born, I set you apart.
kabla hujazaliwa nalikutakasa, nimekuchagua wewe uwe nabii wa mataifa.
I appointed you as a prophet to the nation. Hallelujah. Now you see that Jesus told to Jeremiah,
Haleluya. Bwana anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba tumboni mwa mamako nalikujua, nalikujua.
before I formed you into the womb, I know you. I know you. And before you were the believer into the pit, before the believer into the pit,
Na kabla haujazaliwa nalikujua,
I know you. I set you at the part.
Nalikutakasa.
Hallelujah.
Haleluya.
And I appointed you to be the prophet of the nation.
Nimekuchagua wewe kuwa nabii wa mataifa.
That is the God words that told for Jeremiah.
Hayo ni maneno ya Mungu aliyomwambia Yeremia.
Even you have the words that God told for you.
Hata wewe una maneno ambayo Mungu anakwambia wewe leo,
Today, you must go ahead.
lazima usonge mbele, lazima uende mbele, kwa sababu kuna kusudi, kwa sababu kuna kusudi kufikia hatima yako.
You must move on. Because there is a purpose. Because of the purpose to reach your destiny. Hallelujah.
Haleluya!
Everyone, your purpose is very different for your fellow.
Kila mtu kusudi lako ni tofauti na mwenzio, kwa sababu kila mtu ana hatima yake.
Because everyone have own destiny. Hallelujah.
Haleluya!
Don't look to your fellow and copy lifestyle that living, because your destiny is very different for your fellow.
Usimwangalie jirani yako na kuiga maisha yake, kwa sababu hatima yako ni tofauti na ya rafiki yako.
Hallelujah.
Haleluya!
Now Jesus told for Jeremiah,
Hivyo Yesu anamwambia Yeremia,
we want to go as the prophet
utaenda kuwa nabii wa mataifa.
of the nation. Now I told you today,
Hivyo nakwambia leo, una kusudi, lazima ujue kusudi lako.
you have a purpose. You must know your purpose. And stand him for Jesus Christ
Nasimama imara katika Kristo kumwambia Mungu wetu
to tell our God about your destiny.
kuhusu hatima.